Mr Pimbi ampa onyo la mwisho Dudu Baya. Kwa mujibu wa Mr Pimbi anadai kwamba hili ni onyo la mwisho nampa Dudu Baya, kama anataka atafute promota ili tupande ulingoni. Kwa mujibu wa Mr Pimbi anadai kwamba yeye kama Dudu Baya anaweza kupigana naye basi yeye wapigane bure bure, ila anachokitaka ni aweze kutafuta promota ambaye atawasaidia ili waweze kupanda ulingoni, na uhakika anaweza kumpiga raundi ya kwanza tu atakuwa tayari ameshampiga. Mr Pimbi aliweza kusema hayo akiwa anamjibu Dudu Baya ambaye siku za nyuma aliweza kumsema vibaya kwamba yule mtoto hana adabu, na hivyo kama amezoea kwa kukosea adabu watu wengine, sio kwa yeye Dudu Baya, ila atamfanya kitu kibaya na atampiga sana yule mtoto mdogo popote atakapomuona. Na ndipo ambapo Mr Pimbi akaweza naye kumjibu kwamba Dudu Baya naye anampa onyo la mwisho asijaribu tena kujichanganya wala kufanya kitu chochote, kwa kuwa kama anahitaji kupigana naye yeye wapigani bure, ila cha kufanya atafute promota ambaye ataweza kuwalipa ili waweze kupanda ulingoni, na ana uhakika Dudu Baya kwa vile alivyochoka basi atampiga muda mfupi tu, yani raundi ya kwanza ile pili atakuwa tayari ameshapigwa. Wawili hao waliingia kwenye mgogoro huo baada ya Mr Pimbi kuweza kumsema vibaya Dudu Baya kutokana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini baadaye Dudu Baya aliweza kumjibu Mr Pimbi na Mr Pimbi hakuweza kumkalia kimya, akaweza kumjibu kwa kudai kwamba anampa onyo la mwisho na anataka pambano na Dudu Baya na yeye hawezi kupigana bure bure tu hivi hivyo, atafute promota ambaye atadhamini hilo pambano ili waweze kupanda ulingoni wapate na hela ambazo zitawasaidia, lakini hawezi kupigana kimya kimya kama ambavyo anafikiria yeye, na kama anahitaji basi atafute promota huyo ambaye ataweza kuwasaidia waweze kupanda ulingoni ili wapigane kwa kulipwa. Endelea kufuatilia.